Unaweza ukaita nguvu ya msamaha ama importance of forgiveness, zote zinaweza kafanya. The importance or power of forgiveness inaweza ikafanya. Na hapa tunapoongea juu ya the power of forgiveness ama nguvu za msamaha, nataka tuone kwamba Yakobo alikuwa ameona kitu aliposema katika Yakobo 5:16 ya kwamba ungamaneni dhambi zenu mmoja kwa mwingine na muombe ili kwa kufanya hivyo mpate kupona. Ile neno kupona ni kitu muhimu sana, kubwa sana, ambalo ndio linafanya msingi katika ili fundisho letu la msamaha, ya kwamba msamaha unasababisha upone. Msamaha unaleta uponyaji katika maisha yako. Katika the physical body tulitaja juzi ya kwamba kuna magonjwa mengine ambayo yanakuja because of stress. Ukipunguza stress utapona mwili. Katika familia, katika mahali unafanya kazi, kuna mizozo pale. Ukiwa na roho ya kusamehe utapata kwamba wengi utawawin your side. Kwa sababu gani? Hauwashikilii. Na wakati mwingine utaona tu hata hajielewi. Of course hautamwambia, maana ukimwambia mtakwazana. Lakini wewe roho anakuambia tu huyu bwana msamehe, hajui analofanya. Nataka niulize, hawa watu waliokuwa wanampiga mawe Stefano, alafu akaomba, walisikia vile alivyoomba, wasamehe maana hawajui watendalo. Ama ilikuwa kimoyomoyo? Ilikuwa public?
Walisikia.
Walisikia. Nafikiri ndio wakamuua haswa. Nikisikia unaniambia kwamba achana na huyo jamaa maana hajielewi, nitakuelewa vipi? Si umenidharau? Ndio nitakuongezea kichapo ama vipi? Na ndio maana Stefano akaingia kwa box. Baba wasamehe maana hawajui watendalo. Sisi hatujui tutendalo. Sawa. Umenielewa? Pengine tumefikiria sana hapo. But nilikuwa nataka nilete picha kwamba kuna nguvu fulani katika kusamehe. Inafanya upatane na watu, hata wengine labda wangekuwa wagumu kupatana nao. Katika familia wazazi wanaweza kukosana, lakini hatimaye msamaha ukiingia wakapatana. Watoto wanaweza kukosana na wazazi, lakini msamaha ukiingia wakapatana. Broken families can get back to condition kwa sababu ya kumbuka, si chanjo ambayo inadungwa ili apone, hapana. Si dawa capsules 4 mara 5, ni kakitu tu tunaita msamaha, ambako kadogo kanavyotajika, lakini kana nguvu ajabu, kana uwezo mkubwa wa kutengeneza taifa, watu wasipigane. So unajua juzi kumekuwa na mapigano Kisii, wa Kisii na ilikuwa ni Wamasai, Transmara, Wamasai wamepigana, wametwangana. Ukiangalia sana pengine shida zitakuwa ni shamba, malisho, vitu kama hiyo, vitu tu vya kawaida, vitu ambavyo tukikaa tukiongea tunaweza tukapatana. Na ukasema okay, kwa sahihi, kwa sababu hautumii shamba yako, basi unaweza ukalisha wanyama wako, lakini wakati kama nikiweka chakula yangu usingizi na inapita tu. Maana hata kama zile nyasi zikiachwa hapo ndani, ama nataka zifanye mbolea. Haleluya. Vitu vingine ni vinataka kufikiria ndani zaidi. So there's power in forgiveness. Kitu ya kwanza, inakufanya uwe chombo cha upendo mkuu. Unakuwa kiungo. Recipe for true love. You become a recipe for true love. Unakuwa kiungo cha upendo mkuu. Unapokuwa na msamaha katika maisha yako, unakuwa chombo cha upendo ulio mkubwa sana. Yaani upana wa msamaha wako unakuwa mkubwa sana. You can accommodate almost everybody. Siku moja sub-county director of education alikuja shuleni kwetu, na baada ya kutuongelesha akaambia na rafiki zangu, your principal is a very social man.
Nikamwangalia director, unajua yale unayosema. He is a very social man. Nikamwambia nafikiri uelewi social wewe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa maneno mengine alikuwa anajaribu kuambia, nikisikia nyinyi mmekosana na huyu principal wenu, basi shida si yeye, nyinyi ndio mna shida. Sijui kama unaelewa. Ndivyo alikuwa anajaribu kuwaambia. Kulingana na vile nilivyomjua huyu bwana, si mrahisi wa kukosana na mtu. Na ukikosana naye, hiyo ni haki yako kukosana naye. Kwa maana umekosana naye, umejilazimisha mpaka ukakosana naye. Sijui kama inaeleweka. Kuna kitu kama hiyo. Yaani umejisukuma sana mpaka ukakosana. Sijui kama kuna kitu kama hiyo. Hallelujah. You become a recipe for true love. Yani ule upendo unafika kile kiwango cha, yani hata kama utafika kama Mungu, lakini unafanana na Mungu katika scope ya love. Si mkubwa si mdogo, una uwezo wa kuwabeba. You accommodate people regardless of who they are. Either huyu ni wa klasi ya juu, utapambana naye. Either huyu anakaje, atakuwa rafiki. Yani utakuwa na upana wa kubebana na watu. Hata anayekuudhi bado utamwangalia katika macho ya kiroho na utaona kwamba huyu bwana anatumiwa tu na pepo. Otherwise angekuwa katika roho safi, angekuwa kama hivi. Na unamwachilia tu na maisha inasonga. Haleluya. Kwani ukiniambia kwamba mimi ni mshamba, umenikata mali? Aishia wewe mshamba wewe. Fikiri mimi naweza kukasirika nisiende kukula lunch kwa sababu umeniambia hivi. Si nitakuwa mimi ndio mjinga? Yaani mimi nikose kula kwa sababu umeniambia ati ni mshamba. Ah, hiyo peleka sokoni, si hapa kwangu. Ah, hiyo peleka kwingine bwana. In fact kama niko ungekuja ningekutia machungu, kama kuna hoteli hapo karibu, ningeitisha pilau nikaongeza na maini juu. Tayari nyama hiyo pilau iko na nyama lakini ike maini juu ili ukereke. Kwamba mimi si mshamba. Haleluya. Moyo mkuu wa kusamehe, yaani moyo wa upendo. Kwa sababu gani? Umegundua ya kwamba kwa kufanya vile unapona. Kwa kufanya vile unakuwa huru. Haubebani na hard feelings na watu, haubebani na watu. Utawabeba mpaka lini? Utakufa bure na utaacha githeri huko bana. Imagine waharakisha harakisha, by the way, ni wangapi ambao watakwenda mbinguni hapa? Haleluya kanisa. Wangapi watakwenda mbinguni? Ehe. Sasa wacha niwaombee mtangulie. Mimi nitakaa huko. Huko mbinguni basi nakupenda kabisa. Lakini sina haraka nako. Maana najua kuko kabisa na hakuondoki hiyo mbingu haiondoki. You see? Iko hapo. So wacha ikae kae huko na huko nako tukule kule mema ya nje ama vipi? Ama naongea makosa. Wewe husikii raha unapokula pilau. Alafu kesho hii uje Jibril akuja aseme na kuchukua. Ai sahi. Kuna maziwa mala bana, ngoja kidogo. Kidogo kuna mayogurt nini na nini huku kidogo. Unaona Hezekia vile alivyomcheza ile nini malaika. Nakumbuka? Maana alikuwa amecheki Hezekia alicheki. Hapana. Kuna mazuri huko bana, haina haraka kwenda. Akamwambia bana, sikia bana. Fanya hivi. Nipe surwa bana. Nipe surwa bana. Kuliko niende saa hii nicheki akabona angalau. Ambaye nitakupiga ngapi? 15 miaka. Na akaishi tena. So haina haja tuharakishe. Hallelujah. The more forgiving you are, ama the more loving you are, the more forgiving you become. Because you won't be judgmental. Hautakuwa mtu wa kujaji watu, utakuwa na space ya kusema. Ndio maana wakati Yesu alipokuwa anaoshwa na marhamu ya gali na yule mama kahaba Mariam, walikuwa na hesabu makahaba. Yesu akamwambia achana na huyo, achana naye, achana na, ana upendo mkubwa kwangu. Achana na huyo, ananipenda kabisa. Yaani upendo utavunja mipaka ya msamaha. Kile kitu ambacho unaona haiwezekani, moyo wako utakwambia hiyo pia inawezekana. Akili itakwambia haiwezekani.
Roho itakwambia inawezekana. Kumbuka, mind and the spirit wanapingana. The body and the spirit wanapingana. Sio tunajua hiyo. Mwili na roho vinapingana. Mwili anataka uende kimwili, roho anakwambia hapana, lazima tuende kama vile Mungu anataka. Na kama Mungu anasema kwamba tuwasamehe wengine ili sisi tusamehewe, si itabidi tusamehe. Hakuna shortcut hapo. Lazima tutembee vile vile Mungu anataka. Hallelujah. Kwa hivyo the more loving we are, the more forgiving we become. Hallelujah. Ili kwamba tuweze kuwa watu wa kuwafikia wengine na kuwapenda. And I think that is why wakati upana wetu wa upendo unakuwa unapanuka zaidi, ndio tunajisikia tunawapenda hata ambao hawamjui Kristo. The love of God inatusukuma tuwafikie, tushare na wao the love of Christ. Unamuona kabisa huyu mtu anateseka, huyu mtu anaumia. Why don't I share with this person the love of God? Na yeye angalau afunguke, na yeye angalau amjue Mungu. Upendo unakuwa mpana katika maisha yako. Unawapenda watu wanaokuudhi. Mathayo 5. Mathayo 5. Hebu angalia mstari wa 9 pale. Siku record kwa kitabu yangu, lakini naona that's a very wonderful scripture to read. Heri ninyi watakapowaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo, furahini na kushangilia, maana hivyo ndivyo walivyowafanya manabii waliokuwa kabla yenu. Ni ngapi hiyo? 11. Mathayo 5:11. Mtu asome.
Nasoma kwa jina la Yesu. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanena kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu.
12.
Furahini na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu.
Kidogo. Amesema kasirikeni na mwachukie. 12. Imesema watakapo waudhi na kuwanenea yote ya ubaya, wachukieni na muwalani. Ndivyo amesema. Amesemaje instead? Yaani ufurahi wakati wanakuudhi, ufurahi. Ai, hebu hiyo language inakaaje? Ufurahi na ushangilie. Mshamba, sawa, maana shambani ndio kunatoka chakula. Kwenye barabara, kwenye tarmac huwa kuna toka chakula. Chakula kinatoka shambani. Haleluya. Ameniambia mimi ni mshamba, kwa hivyo hata siendi tena huko kanisani. Siendi. Wabaki na kanisa lako. Kitu rahisi tu yani. Yaani kitu rahisi. Yaani umewekewa kama mtego kadogo na shetani amekushinda, imagine. Hiyo pastor naye basi kama hilo kanisa lake. By the way, ukimwona pastor anakuwa mkali, huwa wakati mwingine ananyorosha mambo. Kwa sababu gani? Si lake, anafanya vile vya yule mwenye, ni kama mwenye shamba, si utafanya kulingana na mwenye shamba anavyotaka. Ama vipi? Maana sisi ni wafanyikazi katika shamba lake. So tunafuata vile mwenye shamba anavyotaka. Hallelujah. So Bwana tusaidie tukaweze kuwa watu wa kupenda, kwa sababu kwa kufanya hivyo inatusaidia kuwa vyombo vya msamaha. I mean, tunapokuwa watu wa kusamehe, tunakuwa vyombo vya upendo mkuu sana. Hatutakuwa na mipaka, hatutaweka mipaka ya kusamehe na kutosamehe. No, we just be there. We love people. But naomba tukaweze kuwa careful, maana tunapoongea mambo ya kupenda, vijana wetu huwa wanapigwa chenga rahisi katika hiyo maswala. Naamini hiyo haimsumbui tena. Sasa hivi mmekuwa watu wazima, si ndio? Yes. Nafikiri sasa hivi umeelewa hiyo. Umepita hiyo kiwango. Si expect vijana wetu sasa hivi wewe unasumbuka hivi. Si expect sasa hivi unasumbuliwa na vitu kama hivyo. Eti kijana amekuja kule na kuona wewe umeumbika poa, si umeshamuelewa tayari.
Si umepewa akili ya kufikiria? Najua mimi sijalala kulingana na nini sili. Sasa unamuelewa tayari huyu ni mkorofi tu wa kawaida. Kumbe ampiga mpea. Ah, hamjui kupea. Kibada. Kibada ni local. Jamaa amejiunda mzungu. Moringa, inaitwa moringa kizungu, moringa. Ampiga mzungu inga. Alafu anakutatiza eti no, sili sinywi. Ah, huu ndio ushenzi. Hata heri mtu akakuja tayari kwamba ni kweli lakini nakupenda. Hiyo utamuelewa, si ndio? Lakini kupiga piga vikona hivi. Kwani wewe ni mall wewe mtego? Ai. Haleluya. Tunapokuwa watu wa kupenda ama tunapokuwa watu wa kusamehe, tunakuwa vyombo pana vya upendo. Na hatutakuwa na mipaka na ni gani tunaweza tukasamehe na ni gani hatuwezi. Please check on my time. I think we are almost there. Kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 2:5 mpaka 11.
Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa pili mlango wa pili mstari wa 5 mpaka 11. Nafikiri utajisomea wakati uko free. Utajisomea. Kumbuka katika kitabu cha Mathayo 18:21, 22 Yesu akawaambia wanafunzi wake, msamehe mara 7 mara 70, mara 7 mara 70 kwa siku. 490 times a day. Hiyo ni muda, hiyo ni vitu mingi. By the way, hii hesabu hii ya usamehe mara 7 mara 70 kwa siku, hauoni iko tofauti na hii ndugu zetu ya talaka 4? Hauoni? Hii inapinga hii.
Ndio haina msamaha. Hii haina nafasi hata ya msamaha.
Ile haina msamaha. Talaka kosa la kwanza, si ndio?
La
Talaka hii.
talaka tatu
Zikifika 4 ndio zikifika 3. So talaka ya kwanza nazuia hiyo. Haya. Kesho, kesho kutwa, baada ya wiki 2 ya pili. Bado ngapi?
moja.
Kwa hivyo unaishi katika danger zone.
Hali ya taharuki.
Danger zone, unachezea mahali mbaya D. Wale wanacheza football. Ile mahali chafu unaweza pata penalty wakati wowote. Unajua penalty ni kingine mbaya sana.
Maeneo hatari.
Na unaweza maeneo hatari. Sababu gani?
Imebaki moja.
Sasa kama umepewa ya kwanza na ya pili, si unaishi hata nafikiri kama ni kujipanga, mzee anaanza kujipanga kabisa. Akipewa pesa hanunui zote, anaweka nyingine maana ni fair anytime. Time yote kunaweza haribika, hivyo unajiwekea ka fair ka akiba. Ama ujitoe mwenyewe tayari kabla ya nini. Lakini huku Yesu anasema 7 mara 7 mara 70 ime.
Mara 70.
What does that mean? In a day. Si kwa mwezi ama kwa mwaka, kwa siku tu moja 7 mara 70. Hauoni hizi mbili zinakinzana?
Yep.
Hawa ndugu zetu wanatudanganya. Hawatuambii ukweli. Yao ni jicho kwa jicho na jino kwa jino. Wanaishi katika enzi hizo.
Kimwaga mboga na mwaga ugali.
Ukichafua mboga,
Mwaga ugali tulale njaa.
bwana ndo mwanaume pekee yake. Usiniletee kijinga. Mwanangu tutazienda tena mbinguni nitaishia ama vipi? Haleluya.
Amen.
Lakini Yesu huku anasema samehe mara 7 mara 70 kwa hiyo siku moja tu. Hata usipeleke kesho. Kesho nayo iko na 490 yake yake hiyo. Na hiyo kesho ingine nayo pia iko na 490 yake. Tutazimaliza hizo.
In fact hata hizo 490 anasema jua lizitue huko.
Alafu maandiko yanasema jua lisichwe kabla mhajasameha. Samehe ili dhambi zetu, ili maombi yenu asishikwe wazee ambao mmeoa. Maombi yenu si yakakamatwa hapo kwa kukosa kusamehe.
Kusamee.
Lisichwe lile, jua lisichwe kabla kusamehe. Kwa hivyo amepeana room.
Play kwa hii, lakini hakikisha umesamehe. Kwa ufupi anajaribu kueleza tu msiwe na mipaka, samehe unconditionally hivyo. Haleluya.
Amen.
Na tunapokuwa na hiyo roho tutapona wapendwa, tutapona kuliko kuwa na stress mingi. Tutajipata tu. Mwingine atashangaa wewe unaishi vipi dunia, wewe mbona unachukulia rahisi kila kitu basi ni rahisi. Kwa nini nataka nichukulie? Kama Mungu aliudhiwa na akasamehea, na mpaka leo watu wana we, do you know hivi tunavyoongea kuna watu ambao wanamtusi Mungu hivi tunavyoongea. Kuna watu ambao wanaabudu vigango hivi tunavyoongea. Mungu anasikiaje? Anakasirika, lakini bado imagine anawasamehe tu. Anasema kwamba anawanyeshea mvua wema na waovu, anaangazia jua wema na ingekuwa ni sisi napima hewa.
Waovu. Waovu. Funga hiyo.
Huyu anaelewana na mimi, sawa, wewe pumua. Huyu ni shingo ngi, utajipanga.
Zima.
Haleluya. Lakini Mungu haiko hizo design.
Amen.
Okay, ya kwanza hiyo. Ya pili, please mark my time. Saa ngapi sasa? 10:30. 38. Oh, nimepita na dakika 8. Nikizitaja hizi tatu ili next week nishike ingine sitakuwa sawa. Sababu ni vitu zinaeleweka rahisi. Okay, the power of forgiveness, nguvu za msamaha. Kitu cha kwanza inatufanya kwamba tunakuwa kiungo cha upendo mkubwa. Alafu ya pili kwa haraka haraka, msamaha ni silaha katika machafuko. Msamaha ni silaha katika machafuko. Silaha katika machafuko. Mahali watu wamegongana, watu wamechafuana akili, watu wamezozana, ukipanda msamaha unatulia. Lakini kumbuka, lazima uwe umeamua. Si rahisi. Lazima uwe umeamua sana. Marko 14, 17 no, 47 mpaka 49. Kitabu cha Marko 14, 47 mpaka 49. Kitabu cha Luka 22, Luka 22, 50 mpaka 51. Alafu Wakorintho wa pili 10, 4 mpaka 6. Hizo vitabu zote ukizisoma kwa utulivu zitakusaidia kuelewa ya kwamba kuliko machafuko, maandiko yanatushauri tusamehe na tuachilie. Kuliko kufuel mizozo, sisi tupande msamaha, mambo yatulie. Maana hapo ndipo tutakuwa na amani. So ni silaha. Haleluya.
Amen.
Kama vile mtu anaweza chukua panga akakata, ndivyo nawe unaweza ukakata machafuko kwa hii silaha, ukapanda pale kitu cha utulivu. Ya tatu, msamaha ni mbegu katika mahusiano ama uhusiano. Msamaha ni mbegu katika uhusiano. Wagalatia 6:7. Forgiveness as a seed in a relationship. Forgiveness as a seed in a relationship. Galatians 6:7 ni mbegu katika uhusiano. Uhusiano wote ule, kanisani, nyumbani, kazini, popote pale palipo na watu. Unapopanda mbegu ya msamaha, utaona kwamba kunakaa na amani. Remember, you shall reap what you sow. Kama wewe ni mtu wa kusamehe, watu watakujua tu, huyu bwana huwa anasamehe watu sana. Ukimkosea, yeye ni rahisi wa kusamehe. Watakuelewa kwamba wewe ni mtu wa kusamehe. Na kwa kufanya hivyo, hata watajaribu ukiwezekano wasikuudhi, sababu wanajua wewe si mtu wa vita na si mtu wa machafuko na kukosana sana. Hupendi hiyo tabia. Je, upole ni ujinga? Mtu mpole Ni mjinga? Yaani mtu ambaye haongei sana, si mtu hapa hapa. Ula huwa amezubaa, si ndio? Wakati mwingine huwa ni kweli amezubaa.
Si rahisi.
Si rahisi.
Mtu ambaye ametulia sana.
Ogopa DJ. Kwa sababu gani?
Bishop, unaongea kuhusu mtu ametulia ama mtu mpole?
Ungetaka tuende na ipi wewe?
Ile ambayo unataka mpole. Ile ambayo unafundisha nafikiri mpole.
Pole. Tuende na hiyo. Tuende na hiyo ya upole. Maana kutulia basi inaweza kuwa si ni kukaa tu. Si ndio?
Kuwa mtu haongei sana haimaanishi ni mpole. Eti kwa sababu anaga story mob yeye nini haimaanishi ni mpole.
Aha. Upole ni nini?
Tujue sisi sasa. Nataka kuondoa hiyo yenyewe tunaanza kusema usione mtu ametulia basi. Hiyo ina maana kwamba mtu ambaye umeona ametulia si eti kwamba ni mpole. Lazima tujue upole ni kumaanisha nini hasa.
Nimeleta hiyo makusudi. Wajua kimaumbile nyoka wabaya sana ni wapole. Sijui kama umegundua. Some of the kando na cobra. Cobra ni mnyama mwingine mchokozi mbaya, lakini hatari, ana sumu mbaya na ni mchokozi. Kawaida yake cobra ukipatana naye tayari atasimama hivi tayari, na alafu hapa pa kumepanuka hivi. Yaani naturally ni mchokozi sana. Lakini kuna wengine wanaitwa pafada, kafupi ka, kitu cha kisawasawa, katulivu, hata unaweza ukakalia ama ukakanyaga. We kakifanya hivi inaanza kuozeana hiyo. Kweli wewe? Kama yule bro wangu pale nyumba, yule jamaa huwa namuogopa sana yule bro. Yule jamaa anaitwa nani?
Felix.
Felix. Felix ni mkimya yani mpaka huwezi kumsoma rada yani. Yaani unashindwa umemwanzie wapi huyu bwana? Kwa hiyo kama huwezi kumsoma rada lazima uwe mwangalifu. Hujui kama ndio unaingiliana sawa ama ndio ushaanza na kumuudhi. Haleluya. Msamaha ni mbegu katika uhusiano. Ongea tu uhusiano wowote, at whatever level. Kwa sababu kila ambacho tunapanda ndio tunatarajia pokea. Kwa maneno mengine, kuwa mpole kwa wengine nao pia watakuwa wapole kwako. Kwa maneno mengine, ukisamehe wengine nao pia na watakusamehe. Na ndivyo Mungu anaoperate katika Matthew 6 ile 11 12. Uwasamehe, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wanao, wadeni wetu. So forgiveness is a seed. Na naomba Bwana tusaidie kupanda hiyo mbegu katika mahusiano. Hata pale shule na wanafunzi wenzako. Usipokuwa mwangalifu, wengi watakuudhi na utakuwa unapelekwa kwa duty teacher kila mara. Unashtakiwa huko, maana umeshaunda huyu, maana alikuja akakuudhi, ushamuunda tayari. Huyu naye akakuongea hivi, ushamuunda tayari. Yaani unakuwa ukifika kule unajitetea, kwani mwenyewe amenianza? Mimi mwenyewe nilikuwa nimeketi na mwalimu akiangalia kweli umechokozwa. Kwa hivyo ulikuwa una haki ya muunda. Maana sasa amekufuata. Wewe umekaa machimboni kwako, amekufuata huku. Sasa mwalimu nilikuwa nifanye nini na yeye mwenyewe sasa mimi nilikuwa nini? Si uongee ueleweke kulingana. Na ukiangalia ni kama lakini kuliko bwana umeniudhi, sioni kama ni poa. Please avoid your name. Mimi nimekusamehe. Si unaona kuna tulia. Mpaka watu wanakuelewa, oh, huyu jamaa ako katika hii karakta. Bwana tusaidie kupanda mbegu ya msamaha. Na ya mwisho, si kwamba tunamaliza vitu vyote kwa Kwa ajili ya hii. Ni ufunguo wa baraka. Msamaha ni ufunguo wa baraka zetu. Kuna baraka ambazo zimefungwa, tunazifungua na ufunguo wa msamaha. It's a key in unlocking blessings. It bails one out of bondages. Matthew chapter 6 verse 12, forgive us our debts as we forgive our debtors. Unaweza ukafungua madeni yako kwa kuwasamehe. Unaweza ukasamehewa zako kwa kuwasamehe wengine. It is a key to unlocking your blessings. Kuna baraka zimefungika mahali, zinahitaji kufunguliwa, na ufunguo ni msamaha. Usamehe tu, mwachilie, unafungua baraka fulani katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Bwana tusaidie kufahamu ya kwamba tunahitaji kuwa na roho ya msamaha licha ya makosa ama uzito wa mambo ambayo tunapitia, sababu hiyo ndio tabia ya Mungu. Amina. So tumeangalia mambo mawili leo. Jambo la kwanza, vitu gani tunahitaji ili kwamba msamaha ukakuweko? Tukasema kuna ule utayari, to release, willingness and not being judgmental. Alafu nguvu za msamaha, tunakuwa viungo vya upendo mkubwa, ni silaha. Msamaha ni silaha katika machafuko. Msamaha pia ni mbegu katika uhusiano, na pia ni ufunguo wa kufungulia baraka zilizoshikwa mahali, zilizokwama mahali. Tunafungua baraka zetu. Bwana atusaidie kuwa vyombo vya msamaha na tusamehe pasipo kuwa na mipaka, maana hiyo ndio tabia ya Mungu. Ile ubinadamu wetu naomba usinyae na ufifie, tuwe na tabia ya kimungu zaidi, tuwe kama Mungu zaidi, maana nature ya mwanadamu iko na udhaifu ya kusamehe, lakini naomba kupitia kwa haya ambayo tunapitia, Bwana tuumbe renewal. Romans 12:1-2. Tuzidi kubadilika, tuzidi kufahamu na tukazidi kuwa watu wa msamaha, ili tuweze kuishi vizuri na watu, tuweze kuishi na hata adui zetu. Tutapanda vitu ambavyo hawatarajii, maana wakati yeye anakuendea ubaya, wewe haumlipizi, atashindwa wewe ni mtu wa aina gani. Ataanza kujiuliza maswali mengi sana, maana atarajia umlipize, wewe haulipizi. Si kwamba eti hauumii, lakini umejifunza kuachilia na kusamehe. Haleluya. Na wakati mwingine tukasema kwamba kwani ni lazima umwambie kwamba nimemsamehe, ama unaweza kusamehe mtu hata bila kumwambia na ukawa umemsamehe. Haleluya. Hiyo unaweza kuifikiria fikiria ama tuijadili siku nyingine, ama lazima umwambie mtu umemsamehe, ama unaweza kumwambia, unaweza kumsamehe hata bila kumwambia.
Inategemea.
Nategemea.
Kama ni mtu alikuwa amekukosea kabisa na hajamkosea, ni vizuri kumwambia nimekusamehe ili afunguke awe wazi. Lakini kama alifanya kitu maybe out of unconsciousness, kuna wale wengine wanakuchokoza hata wajui na wao wanaendelea na life. Una let go na mnaendelea na uhusiano.
Kwa hivyo ukikasirika wewe shauri yako, yeye anaenda kuchukua maziwa mala anaendelea.
Kwa roho zake.
Wewe unabaki ukilia, jamaa hata haelewi.
Hana habari.
Amen. Mungu atusaidie. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme kwa sababu ya upendo mkuu. Ni upendo wako mkuu ndio maana ukatusamehe. Naomba Bwana tabia hiyo ya msamaha ikazaliwe ndani mwetu, kama vile ilivyo tabia yako ya kusamehe, ndio maana ukatupenda na ukatusamehe. Naomba roho hiyo hiyo ya upendo na msamaha ukajae katika maisha yetu, tuwe vyombo vya msamaha kama vile Yesu ulivyojaa na Mungu ulivyojaa upendo na msamaha, nasi pia tukaweze kufanya hivyo hivyo. Ndio maana ukasema kwamba adui zetu tuwapende, wanaotuudhi tukawaombee na tukaweze kuwapenda. Najua kibinadamu ni ngumu, lakini najua kupitia kwa Roho Mtakatifu anayetugeuza itawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Asante maana Bwana umependa ya kwamba tukabadilike na tukawe vyombo vya msamaha, ili kwa kufanya hivyo tukaweze kuwafikia wengi, tukaweze kusuluhisha shida mingi, tukaweze kuleta amani katika mahusiano, tukaweze kuwa vyombo vya upendo, tukaweze kubadilisha ulimwengu kwa sababu ya upendo huu.
Unaofikia katika sehemu ya kusamehe. Ninaamini kwamba maisha yetu hayatakuwa ya kawaida, bali tutakuwa vyombo vya msamaha. Watu watatushangaa tunavyoishi maisha ya Kristo, tunavyoendelea kuwasamehe, tunavyoachilia maishani mwetu na maishani mwao. Bwana, ninaamini kupitia kwa hii tutapona kwa jina la Yesu. Unasema katika Yakobo 5:16 ya kwamba mkatubu na mkaungame dhambi zetu mmoja kwa mwingine na kuomba, ili kwa kufanya hiyo mkaweze kupona. Asante, maana jambo la kusamehe linaleta uponyaji katika maisha yetu. Ndivyo ninaomba kama kupitia kwa hii, yule mpendwa ambaye amehaba hard feelings muda mrefu moyoni mwake, iachilie kwa jina la Yesu Kristo, na kupitia kwa fundisho hili afunguke na awe mzima. Stress zipungue kwa jina la Yesu Kristo. Hard feelings zitoke kwa jina la Yesu Kristo. Physical health yake ikawe sawa kwa jina la Yesu Kristo. Na hata mahali ambapo mahusiano yameharibika, Bwana kayaumbe kwa sababu ya mbegu ya msamaha. Ninaamini kwamba Kristo Yesu unatufanya kuwa agents wa forgiveness, ili kupitia kwa hii Bwana upendo wako ukajulikane ya kwamba sisi ni wana wa Mungu, sisi ni watumishi wa Mungu. Nakushukuru maana mwaminifu. Naomba utende yote kwa utukufu wako, maana ni kwa Yesu Kristo bara kwa nikiamini. Amen. Amen. See.